Leo nimetoka Jumbi pale kwenye soko, nikamwambia nyie, sasa hivi muhogo unauzwa huu hapa, ndizi zinauzwa hizi hapa. Kwa nini leo tuko kwenye 15 Shaabani bei hii, tukifika Ramadhani ishakuwa mara mbili yake? Hakuna jibu, ni kwa sababu tu wamezoea mwezi wa Ramadhani mahitaji ni makubwa, tuongeze bei. Hili sio jambo zuri. Tunawaomba wafanyabiashara, tunawaomba watendakazi humu ndani ya bandari, tusitumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwapandishia watu bidhaa bei. Na sisi kama serikali tutafanya wajibu wetu, maana tuna wajibu wa kufanya kama serikali. Tuna wajibu katika, kwa mfano sukari sasa hivi imeshakuwa zaidi ya 3000, 3300, 3400 inayoyoma. Ukiuliza sababu ni nini, unaambiwa mambo mawili. Moja ni kwa sababu bara hakuna sukari, watu wanaitoa hapa kuipeleka bara. Lakini la pili unaambiwa kuna ushuru wa VAT na bei ya nje ya sukari kule wanaponunua imepanda, na hilo ni kweli kwa sababu tumethibitisha bei ya nje sasa hivi imepanda, na ndio maana sisi kama serikali tumeamua kuondoa ushuru wa VAT ili kuwapunguzia hawa wafanyabiashara ile bei wao watakayouza katika masoko yetu. Kwa hivyo ndugu zangu na nyinyi hapa, hii ni sehemu muhimu sana. Bidhaa nyingi sana zinazotumika hapa Zanzibar zinapitia hapa kwenye bandari ya Jahazi, na hizi bidhaa hazina sababu ya kupandishwa bei kama ambavyo zinapanda, na hususan mwezi huu unaokuja wa Ramadhani. Tujitahidi, sisi kama serikali tutafanya wajibu wetu, na nyinyi tunakutakeni mfanye wajibu wenu, tusipandishe bei. Batata bei yake ni ile ile, vitunguu bei yake ni ile ile, lakini ikifika Ramadhani ghafla bei zinabadilika bila sababu ya msingi. Si kitu kizuri. Sasa hivi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuhurumiane, tuwaone kuna wenzetu masikini hawana uwezo, kwa hivyo isiwe sababu ya kupandisha bei bila ya sababu.
Utakuta saizi kuna mashua ya mbatata hapo. Umeona kama imefika Jumapili, ile Jumamosi wewe hukuclaim, umechelewa kuclaim hapa, inakuwa Jumapili mzigo wako unalala, mzigo unaharibika. Sasa tunakuomba wewe Mheshimiwa Rais wetu utusaidie Jumapili tufanye kazi kama kawaida.